Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni kushukuru wewe binafsi kwa namna ambavyo umekuwa tayari kupokea matukio yoyote yanayokuja katika mkoa wetu wa Singida, kwa sababu uliniambia juzi kushinda jana kwamba bwana, tumepokea salamu kwamba kuna jambo litafanyika katika mkoa wetu wa Singida, na ukaonyesha utayari wako. Kwa kweli tunakushukuru sana. Lakini pia nakumbuka ulipokuja hapa Singida kulikuwa na shughuli moja tuliifanya, ukaniambia na bado shughuli zitaendelea katika mkoa wetu, maana mimi ninajua shughuli zote zinachagiza maendeleo ya mkoa, na tumeona kwa kweli. Asante sana, umefanyika baraka katika mkoa wetu na Mungu akubariki sana. Lakini nishukuru sana pia kwa wananchi wa mkoa wa Singida, wamekuwa wakiitikia, lakini siwezi kusema ni namba moja, lakini nikisema namba moja sitakuwa nimekosea. Wanawake na Samia, mmekuwa hamtuachi katika shughuli zote. Kwa kweli mnalitangaza vyema jina la Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu awabariki sana sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisiwe na maneno mengi. Maneno mengi yamesemwa na vijana wangu, watoto wangu wa chuo cha utumishi walioimba. Wameimba nyimbo tatu, zote zina ujumbe ambao ningeweza kusema hapa, lakini naomba ninukuu maneno mawili. Ya kwanza walizungumza kuhusu Singida na mambo yote yanayopatikana katika mkoa wetu wa Singida. Ninaomba wageni wetu muondoke na hayo, ili mtakapoenda mkatutangazie Singida yetu kwamba uwekezaji sasa hivi ni Singida. Ukisema Singida ni kwa sababu standard gauge ile Mnyampaa itakuja mpaka hapa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho utashindwa kusafirisha. Tutakuwa na uwanja wa ndege, hakuna mgeni atakayeshindwa kuja. Lakini barabara ya kutoka Mbeya, Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka jiwe la msingi. Ukitoka Mbeya upiti Morogoro kwenda Arusha, utapita hapa Singida. Njoo uwekeze Singida, kwa sababu mambo yote sasa hivi ni Singida. CCM oye! Lakini la pili, mwaka huu tuna uchaguzi. Watoto wamesema hivi, ni ushahidi upi tunaouhitaji kwa mambo ambayo Dr. Samia ameyafanya? Watoto wameimba, sio mimi, mimi nanukuu. Hivi ni kweli kuna lipi la kujiuliza kwamba ushahidi gani tunahitaji kuhusu Dr. Samia? Kwa kweli amefanya mambo mengi. Nikimuita kamisa hapa, mkuu wetu wa mkoa aseme, ni mpaka kesho mambo hayatamalizika. Unaona hata watoto tu, wewe ukiangalia wale wanawake wanavyofurahi, hata ukimwangalia mwenyekiti tu unajua Singida ni njema kabisa. Kwa hiyo karibuni sana, mambo ni mazuri Singida, na mama ametufanyia mambo makubwa sana. Lakini la mwisho ni hili ambalo mkuu wa mkoa linaloenda kufanyika leo. Amani ya nchi ni pamoja na haki za watu. Kwa kweli sisi tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo yote yamefanyika, lakini kulikuwa na mambo ambayo mama ameyagundua. Wananchi wake wanatakiwa wawe na amani ya kweli. Akasema ni lazima masuala ya haki zao ili waweze kutendewa haki, waweze kuwa na amani. Hili jambo kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na mkuu wa mkoa, mgeni wetu rasmi, nataka nikwambie hapa tunavyoongea kuna mtu nimemleta hapa asubuhi, nimepokea mgeni kutoka ofisini kwangu. Kuna vitu vidogo sana vya kisheria. Ana ndugu yake anapambania uhai wake, yuko kwenye koma, lakini haki zake hazijulikani. Ndio maana nikamwambia leo umekuja, una bahati, atakuona. Unaona kwamba jambo hili mama amelenga mahali pake. Kwa kweli tunamshukuru sana.
Nawakaribisha katika ofisi za Ink Media kwa huduma zifuatazo. Ofisi hii inatoa huduma ya kuprint ma t-shirt kama ile nilovaa Ink Media, Inatoa huduma pia ya kuprint chupa na inatoa huduma pia ya kutengeneza logo katika mifuko, vifungashio aina mbalimbali. Pia ofisi hii inatengeneza pia calendars, mtazipata kwa gharama nafuu. Karibuni sana kwa huduma bora, ofisi za Ink Media, Singida mjini, opposite na CRDB Bank.